Tumsifu Yesu Kristu. Leo ni sikukuu ya Epifania, ni tokeo la Bwana. Wazo letu la leo, penye kazi yako kuna nyota yako. Katika mapokeo ya Kanisa Katoliki kuna watu wanaitwa mamajusi waliona nyota. Tunasoma Mathayo sura ya 2 mstari wa 2, tuliona nyota yake. Waliona nyota iliyowaongoza kuelekea alipo mtoto Yesu. Kazi yao ilikuwa ni utaalamu wa nyota, walikuwa ni watabiri, na katika kazi yao ilikuwepo nyota yao. Hawa wanaitwa Melchiori, Gaspari na Baltazari, au watatu. Walifuata nyota ikawaelekeza mpaka alipo mtoto Yesu. Wazo letu la leo, kazi yako nyota yako. Palipo na kazi yako kuna nyota yako. Penye kazi yako kuna nyota yako. Mfano, Mtakatifu Petro, yeye alikuwa ni mvuvi. Yesu Kristo alipitia kwenye samaki kumwelekeza Mtakatifu Petro amwendee Yesu. Akasema, tangia sasa utavua samaki bali utavua watu. Kazi yake, penye kazi yake kuna nyota yake. Wakulima, Bwana wetu Yesu Kristo kwao alipitia kwenye mbegu. Mpanzi alienda kupanda, nyingine zikadondoka njiani, nyingine zikadondoka kwenye udongo, nyingine zikadondoka kwenye miiba. Penye kazi yako kuna nyota yako. Kule harusi ya Kana palikuwepo na kamati mbalimbali, kamati ya vinywaji, kamati ya chakula, kamati ya matangazo. Na Bwana wetu Yesu Kristo alipitia kwenye harusi, divai ikawa nyota yao. Ni wana harusi ya kuwapeleka. Alipofanya muujiza akabadili maji yakawa divai. Wakaona kumbe anaweza kafanya miujiza katika maisha yao. Si kwamba anaweza akabadili tu maji yakawa divai, anaweza akabadili divai hata ikawa maji, anaweza akabadili taska ikawa school fees. Penye kazi yako kuna nyota yako. Huenda wewe ni mwandishi wa habari. Unapoitangaza habari njema ni kama unamtangaza Yesu Kristu. Yesu Kristu ni habari njema yenyewe. Mwandishi wa habari, usipochakachua habari ukaitangaza habari njema ikawasaidia watu kumsogeza kwa Mungu, umefanya kazi bora sana. Na hapo hapo penye kazi yako ya uandishi wa habari, wa kutangaza habari njema, ndipo kuna nyota yako, lakini ndo kuna kazi yako. Unapoitangaza habari njema unamtangaza Bwana wetu Yesu Kristu, maana yeye ni habari njema yenyewe. Siku moja atasema, ulinitangaza vema, ulinihubiri vema, uliniandika vema, ingia katika ufalme wa mbinguni. Penye kazi yako kuna nyota yako. We mwandishi wa habari, unapotangaza habari njema, hapo hapo ndo kuna nyota yako. Habari njema ndo nyota yako. Kama we ni nesi, kama we ni mganga, kama we ni muuguzi, kama we ni daktari, penye kazi yako kuna nyota yako. Nyota ya kupeleka kwa Yesu ni mgonjwa. Yesu alisema, nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama. Unapomtazama mgonjwa, unapomhudumia mgonjwa, unamhudumia Yesu. Utakapoenda mbele ya haki, Yesu atakwambia, nilikuwa mgonjwa ukaja kunitazama. Ukasema lini? Akasema ulipoibeba ile faili namba 5, ukaenda kwenye chumba fulani namba 105, ulikuwa unanihudumia mimi. Wewe kama ni mwalimu, penye kazi yako ndo kuna nyota yako. Yesu anaweza akasema, nilikuwa ni mjinga ukanielewesha. Ukasema nilikuwa na wapi? Akasema uliponielewesha akiwa mwanafunzi ulinisaidia mimi. Mimi nafikiri Kamugisha nitakapoenda mbinguni, Mungu hataniuliza mambo mengi. Labda ataniuliza nilikuwa na huzuni, nilikuwa na huzuni, nilikuwa na sononeko, ukanichekesha. Ingia ndani, ingia ndani, nitaingia haraka. Mhubiri anapomtia moyo mtu, anamtia, ndipo ilipo nyota yake. Anapomwelewesha mtu, ndipo ilipo nyota yake. Palipo na kazi yako ndo kuna nyota yako. Labda wewe ni dereva, unawaendesha watu. Yesu anaweza akasema nilikuwa nimekwama, ukaniendesha, tena ukaniendesha taratibu. Hiyo ndo nyota yako, na hapo palipo kazi yako ndo kuna nyota yako. Katika familia, pale unapofanya katika familia, kuna kazi yako, lakini kuna nyota yako. Yesu anaweza akasema nilikuwa na njaa ukanilisha. Wewe ni mama wa familia, wewe ni baba wa familia, umewalisha watoto. Unachokifanya unamsaidia Yesu. Inasema baba mmoja au mama mmoja, wazazi wawili wakiwa na watoto wao 9 wanasoma, wanaweza wakawalisha. Lakini cha ajabu watoto wakisha kuwa, wale watoto 9 wanashindwa kuwalisha wazazi wawili. Na hawakumbuki maneno ulikuwa na njaa mkanilisha.
Unapowalisha wazazi ni kama unamlisha Yesu, nyota yako iko pale pale. Kwenye familia nyota yako iko pale pale. Lolote unalomtendea mwenzako nyota yako iko pale pale. Wewe kama ni fundi seremala, kazi yako hapo ndipo palipo nyota yako. Yesu Kristo ni mlango, anasema ni mlango. Unapowatengenezea watu milango mizuri, wakaingia na weka kukumbuka, milango ambayo ina uimara na ubora, unafanya kazi ya Yesu, unafanya kazi nzuri. Na wewe unapoweza kujikumbuka, unajua watu wengine wanajisahau. Mafundi seremala anaweza katengeneza mlango mzuri wa mwingine, lakini wa kwake ni mbaya sana. Unapo na wewe jikumbuka, unajifanyia jambo zuri, kumbuka Yesu ni mlango. Pale pale palipo na kazi yako ndo kuna nyota yako. Huenda wewe ni fundi magari, ukiwatengenezea watu magari vizuri, Yesu anasema nilikuwa nimekwama, gari langu limeharibika, ulinisaidia ukalitengeneza vizuri kwa viwango bila uchakachuaji. Ile unapofanya kazi unayoifanya hapo hapo ya ufundi, ndipo ilipo nyota yako. Yesu atasema ingia, nilikuwa nimekwama, gari langu limeharibika, ukalitengeneza vizuri. Akasema ni lini? Nilipokuwa nimekwama pale naelekea Kemondo. Akasema hapo hapo ulinisaidia mimi. Ilipo kazi yako ndipo ilipo nyota yako. Ifanye kwa ubora, ifanye kwa viwango, ifanye kwa uaminifu. Na pengine tunaona kwa maisha ya Mtakatifu Petro, jogoo alikuwa ni nyota yake. Yeye alikuwa amemkana Yesu, lakini jogoo alipowika mara tatu akakumbuka na akatubu, akamrudia Yesu. Tukumbuke Bwana wetu Yesu Kristu alikanwa na Petro. Petro alikuwa anaota moto, akasema mimi simjui. Akaja mama akasema ongea yako ni wewe. Akasema mama, ulishawahi kupigwa? Mimi simjui huyu mtu. Lakini Yesu alipomrudisha, Yesu tena aliandaa moto akaweka samaki. Ni pale pale alimuuliza Petro, unanipenda kuliko hawa? Ambayo ina maana mbili, unanipenda kuliko hawa samaki ama unanipenda kuliko hawa mitume? Akasema Bwana, wajua nakupenda. Alimkana akiwa kwenye moto, na moto akamkubali akiwa kwenye moto. Moto ukawa ni nyota yake ya kumrudisha. Katika maisha nyota inaweza ikaonekana pale unapofanya kazi, ikawa ndiyo nyota yako. Hii nyota ilipotea, baadaye ikaonekana. Katika maisha nyota inaweza ikapotea, baadaye ikaonekana. Tunaona katika maisha ya Mtakatifu Yosefu wa Agano la Kale. Yosefu aliota ndoto, akaota ndugu zake wanamuinamia. Wakasema, umeota tunakuinamia, okay, tutaona. Baadaye wakamuuza. Ndugu zake walimuona Yosefu ni muota ndoto. Wafanyabiashara wa watumwa wakamuona Yosefu ni mtumwa. Alipoenda kufanya kazi katika nyumba ya Farao, mke wa Farao akamuona ni boyfriend. Baadaye akamsingizia mpaka Yosefu akafungwa. Yule msimamizi wa gereza alimuona ni mfungwa, lakini kila mara alikuwa Bwana Mungu wetu anamuona ni kiongozi mashuhuri, na baadaye akawa kiongozi mkubwa kule Misri. Nyota yake ikaonekana. Huenda katika maisha nyota yako imepotea, nyota yako itaonekana. Yesu Kristo akiwa mtoto hakuwa na uwezo wa kusema, hakuwa na uwezo wa kuzungumza. Viumbe ambavyo havizungumzi vikaongea kwa niaba yake, vikamzungumzia. Nyota zikamtangaza Kristo ambaye hawezi kuongea. Alipokuwa mtu mzima anaweza kuongea, mitume wanaojua kuongea wakamtangaza. Mababa wa kanisa wanasema hiyo nyota haikuwa ya kawaida. Atuelezi rangi yake na ukubwa wake, na ilivyokuwa inaonekana ikienda, huo muonekano sio muonekano wa nyota inavyoenda. Hii ilitoka mashariki na kwenda kusini. Nyota haziendi namna hivyo. Mababa wa kanisa wanasema nyota hii alikuwa ni Roho Mtakatifu aliyemtokea hata Bwana wetu Yesu Kristo katika umbo la njiwa akibatizwa. Ni yule yule aliyewatangulia wana wa Israeli kuvuka bahari ya Shamu. Mchana wanaona ni kama wingu na usiku ni kama nguzo. Huyu alikuwa ni Roho Mtakatifu. Lakini ndugu msikilizaji, tunajifunza jambo kubwa jingine. Tunapoenda kwa Yesu, tunapoenda kwa Mungu, tusiende mikono mitupu. Baltazari, Melchiori na Gaspari au mamajusi hawakwenda mikono mitupu. Usionekane mbele ya Mungu mikono mitupu. Walipeleka zawadi kwa mtoto Yesu. Walipeleka dhahabu ambayo ni mfalme wa madini. Wakapeleka ubani ambao unaonesha Yesu huyu ni kuhani. Dhahabu inaonesha yeye ni mfalme. Wakapeleka manemane. Hii ilikuwa inaashiria kwamba huyu amezaliwa ili kutufia, ili kufa. Manemane ni vitu ambavyo walikuwa wanapaka maiti. Kwa hiyo tunapoenda mbele ya Yesu, tunapoenda mbele ya Mungu, tusiende mikono mitupu. Twende na kitu. Mkono mtupu haulambwi. Kutoa ni moyo, vidole huachia. Nakumbuka siku moja mwanadarasa mwenzangu alikuwa anafanya sherehe ya kuzaliwa. Akaniambia Nikifika pale kwake, mlango atakuwa amesogeza, nifungue kwa miguu. Akasema, kwa nini nifungue kwa miguu? Akasema, si mikono itakuwa imebeba zawadi. Tunapoendea watu wengine, tusiende mikono mitupu na tusiende mdomo mtupu. Unapoenda msalimu mtu, hujaenda na mdomo mtupu unapomsalimu. Unapomtia moyo mtu kwa maneno mazuri, hujaenda mdomo mtupu. Tusiende midomo mitupu na tusiende mikono mitupu. Hayo tunajifunza katika Epifania, tokeo la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo.